Taratibu za kitaalamu zinasema kwamba unapotengeneza sanamu unatakiwa uipatie ufikie angalau asilimia 75 ya sanamu unayotengeneza. Sanamu ile ya Addis kwa kitaalamu na matokeo yake ni ya asilimia 92. Sasa kamati ilikuwa ni ya multi-sectoral kind of team. Ilihusisha vile vile wataalam kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ilihusisha familia ya Mwalimu Nyerere akiwemo Madaraka Nyerere, ilihusisha watu kutoka wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ilihusisha watu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao waliunda jopo la wataalamu pamoja na watu wengine wanaohusiana na masuala ya kutengeneza masanamu. Kwa hiyo kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya mwisho na kukubali, kamati iliridhika. Na iliridhika kwa vigezo gani? Cha kwanza, mwalimu mnayemuona katika sanamu ile ya Addis ni mwalimu anayeelezwa wa miaka 60 mpaka miaka 80, wakati yuko active katika mapambano ya kusaidia kuleta uhuru na maendeleo kwa nchi za kusini mwa Afrika. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kauli ya mwanawe Madaraka Nyerere ameitoa mara kadhaa, na mpaka siku ya uzinduzi mimi nilikuwepo pale mjini Addis. Siku ya uzinduzi ameendelea kusisitiza kwamba yule ni baba yake, na kama kuna mtu ambaye anabisha basi amuulize yeye Madaraka huyo. Na ningeomba kama mtataka, mbali ya maelezo ambayo nayatoa, mtapenda kumhoji kuhusiana na swala hili, basi mnaweza kumtafuta na kuweza kufanya hivyo.